Akasema,
Kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
akajibu akasema, kila pando asiyopanda Baba yangu wa mbinguni litafanya.
Litang'olewa.
Kuna mapando gani yamepandwa ndani ya familia? Ziko sadaka zilizopandwa miaka na miaka. Ziko sadaka zimepandwa miaka na miaka. Leo tunaenda kuzitangua zote. Leo tunaanza kuzing'oa zote. Tunaenda kung'oa hizo sadaka. Tunaenda kung'oa hizo sadaka, hizo sadaka zilizotolewa ya kwamba kwenye familia hii asiwepo mtu wa kufanikiwa, asiwepo mtu wa kufanikiwa. Leo ninavunja hayo malango ya shaba, ninavunja hiyo milango. Hiyo sadaka inaenda kutikisa, hiyo sadaka inaenda kutikisa malango ya shaba. Akajibu 15:13. Yesu akajibu akasema, kila pando asiyepanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa, litang'olewa.
Akasema, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
14.
Waachieni hao ni vipofu,
Waacheni hao ni vipofu,
ni viongozi vipofu
ni viongozi vipofu.
wa vipofu.
Leo naongea na viongozi vipofu kwenye familia, naongea na viongozi vipofu. Leo tunaongea na viongozi vipofu ndani ya familia, naongea na viongozi vipofu ambao wameng'ang'ania uchawi, waliong'ang'ania jina lako. Naongea nao kwenye ulimwengu wa roho, naongea nao kwenye ulimwengu wa roho, ninaongea nao kwenye ulimwengu wa roho. Leo tunaongea nao kwenye ulimwengu wa roho.
Na kipofu akimwongoza
Na kipofu
kipofu mwenzake watatumbukia
akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimo wote wawili.
wote wawili.
Maana yake wewe ukiongozwa na yule mtu wa familia ambaye atakutumbukiza shimoni, geuza njia, geuza njia, wageuza njia, njia, geuza njia, geuza njia. Waambie kwenye kitabu cha Isaya, kitabu cha Mathayo 7 ule mstari wa mbele mbele, anazungumzaje? Njia ile ni nyembamba, njia ile ni nyembamba. Sema njia ile ni nyembamba inayoenda uzimani. Leo geuza njia, waambie njia pana, hapana, tunaenda kwenye njia inayoongoza kwenye uzima, ambayo ndiyo Yesu Kristo, ambayo ndiyo Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mashujaa, Bwana Yesu asifiwe. Wanajeshi, Bwana Yesu asifiwe. Makomando, Bwana Yesu asifiwe.